Ni msimu mwingine wa kuelekea kusherekea sikukuu ya Krismas, ambapo waumini wa dini ya Kikristo na wasio wa Kristo hujiandaa kuadhimisha siku hiyo kwa kula, kuvaa vizuri na kupendeza. Wakati maandalizi yakizidi kupamba moto jijini Dar es Salaam, DW imetembelea vituo kadhaa vya malezi ya mayatima na wenye uhitaji maalumu ili kupata neno lao la ni vipi wamepanga kusherehekea Krismas.
Hapa tunalea watoto ambao ni wa dini tofauti, lakini wote ni watoto na wana haki ya kufurahi au kusherehekea sikukuu. Kwa maana hiyo, kama walezi tumejipanga kuhakikisha kwamba vijana hawa na wao wanafurahi kwa kuandalia chakula ambacho kitakuwa kimeandaliwa kwa siku hiyo ya Christmas.
Kwa watoto kula vizuri na kuvaa vizuri kwao inakuwa ni furaha kubwa kwa sikukuu kama hiyo. Lakini jambo jingine la tatu, tukipata fursa ya kwenda sehemu ambayo ina utulivu kwa ajili ya michezo, tunawapeleka kwa ajili ya kufurahia na wao kama sikukuu ya wao hiyo ya Christmas.
Furaha kwa watoto hawa ni jukumu la kila mmoja, zikiwemo taasisi, kampuni na hata idara na vitengo vya serikali.
Katika kipindi kama cha sikukuu, jamii kama jamii ijitahidi tuweze kushare kile ambacho tulicho nacho. Kama mtu una pesa kidogo, una nguo, una chakula, kitu chochote kile ambacho kinaweza kusababisha na wao wapate furaha, wajihisi nao kwamba wako katika jamii yetu.
Mimi na wewe ambao unaniuliza hayo maswali, natakiwa tukumbuke kwamba kuna watoto ambao hawana wazazi, ambao wanaishi kwenye vituo vya watoto yatima. Tukumbuke kuwapelekea chakula kama tutakuwa tumejaliwa, tuwapelekee mavazi, tupelekee nguo na tuwa tunawaliwaza na wenyewe wajisikie kwamba wana wazazi.
Ndani yake uhifadhi watoto na vijana mchanganyiko wake kwa waume, wakubwa na wadogo, hivyo changamoto pia hazikosekani.
Hali mwaka huu kidogo inaonyesha ina ugumu. Nahisi sababu kubwa ni kwa sababu ya changamoto ya maradhi yaliyokumba dunia. Maana unaona kidogo mzunguko unakuwa ni mgumu kwa hasa kwa wadau. Unaona wadau wanakujitokeza ni wachache wachache kutokana na hali, nahisi ni kwa sababu ya maradhi yaliyokumba dunia. Maana naona kidogo kuna ugumu tofauti mwaka huu na mwaka jana.
Katika kuhakikisha furaha inatawala mioyo yao nyakati kama hizi za sikukuu, watoto hawa wanatoa wito kwa jamii.
Kwa fursa hii niliyopewa kuambia jamii kuhusu kuelekea sikukuu ya Christmas, ningependa kwamba waje kutusaidia kwa sababu sisi hapa sio kwamba tuna kila kitu kama wao. Kuna wengine wana uwezo mkubwa zaidi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada yao waje kutusaidia sisi tuonekane kama watoto wengine wenye furaha.
Naiambia jamii kuwa sisi tunaoishi katika vituo, baba na mama ni jamii iliyotuzunguka. Tulikuwa tunaomba katika hizi nyakati za furaha iweze kutusaidia kutuunga mkono ili na sisi tufurahi kama watoto wengine.